Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Katika Dominika ya nne ya Majilio, maneno ya mwanzo yanatualika yakisema: dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu ya mwage mwenye haki, nchi ifunike na kumtoa Mwokozi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni tusikilize neno la Mungu ambalo ni taa ya maisha yetu. Na pale tulipoenda kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, basi tujute dhambi zetu. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie, Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tusikilize masomo. Somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 14. Siku zile Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakieni ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana, au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wimbo wa katikati, kiitikio: Mfalme mtukufu apate kuingia, yeye ndiye mfalme mtukufu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Kiitikio: mfalme mtukufu apate kuingia, yeye ndiye mfalme mtukufu. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Mfalme mtukufu apate kuingia, yeye ndiye mfalme mtukufu. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiyo ndiyo kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Kiitikio: mfalme mtukufu apate kuingia, yeye ndiye mfalme mtukufu. Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 7. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa, alihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu jinsi Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambalo katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo, kwa wote walioko Rumi wampendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Somo katika Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 25. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, na watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza kumchukua mkewe. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo.